Mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, kiburudani na kijamii. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Unaambiwa siku ya jana Diamond Platnumz alikuwa anazindua show ya Wasafi Festival 2024 pale katika ukumbi wa Amel Dar, na kuna vioja vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea pale, lakini pia surprise zilikuwa nyingi kwa sababu walihudhuria watu wengi maarufu, mastaa, wasanii, waigizaji, watu wa michezo, watu wa siasa. Kwa hiyo ni event ambayo ilikuwa ina watu wengi sana. Sasa mbali na burudani ambazo zilikuwa zinapatikana pale, kwa sababu tuliona Diamond alikuwa anaimba nyimbo ambazo bado hazijatolewa, nyimbo mpya namaanisha, ambapo tumeona pale imepigwa nyimbo ya Diamond na Marioo ambayo ni mpya haijatoka, lakini pia tumeona imepigwa nyimbo ya Diamond na Mbuzi ya Lunya ambayo haijatoka, lakini pia tumeona imepigwa nyimbo ya Diamond peke yake ambayo ni mpya haijatoka. So hizo ni baadhi ya nyimbo ambazo zimeimbwa pale na zilikuwa ni surprise kubwa. Lakini sasa kuna kitu ambacho kilitokea cha kioja kidogo ambacho Diamond aliweza kukifanya. Ni kulikuwa kuna kipindi ambacho yeye alikuwa anaongea anatambulisha Wasafi Festival 2024. Kuna wadada walikuwa wanaongea kwenye meza na walikuwa kama wanadisturb. So Diamond akaona usinicheze, yani mimi naongea afu wale kule pia wanaongea. So akaamua kuwaambia kwamba wapunguze kelele, waache kuongea kwa sababu yeye anaongea. So akamwambia Onesmo kwamba alisimamia hilo. Kwa kilikuwa ni kitu cha kuvutia fulani cha kuonyesha kwamba inabidi aheshimike kwa sababu yeye ni mtu mkubwa, kaja pale kama mkurugenzi wa Wasafi, lakini pia ndio hivyo ni msanii mkubwa. Kwa hiyo wasikilize kile ambacho wamekijia pale. So unaweza ukaangalia hiyo video ambapo Diamond ameweza kuwaambia wale wadada kwamba waache kuongea kwa sababu yeye yupo anaongea, wamsikilize.
Kuna watu wewe dada hapo unaongea sana. Hii meza hiyo. Onesmo, hawa wanaongea sana bana. Tuwezi kwa mimi naongea nao wanaongea.
Ndio. Nimeipenda sana.
Tuongee kwa kupokezana. Kwa makubwa ambayo amekuwa akifanya kwenye festival mwaka jana.
Endelea kuwa karibu na Kasomo TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka.